Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimna binuri alfahmi wa tuwaddih lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka allamul ghuyub. Watukufu wa Islamu, tunaendelea na darsa yetu inayotuelekeza kuhusu yanayowajibika katika mwezi wa Ramadhani. Na leo hatutotumia muda mrefu. Leo tutaingia katika ahkami za funga. Ni katika mambo muhimu sana Muislamu, endapo utajaliwa kufika katika Ramadhani, kuna yale mambo ni lazima uyatekeleze na yale ambayo ni lazima ujiepushe nayo, ndiyo tunayoyazungumza. Lakini kabla ya hayo, Waislamu tumekuwa kila siku tukipiga kelele kwamba kaeni msikilize dini yenu, lakini ndio mwanzo watu hawana habari na hilo, kwa kuwa si jambo la lazima, hatuwashikii bunduki. Haya, twende. Lakini hebu jiulize maswali haya yafuatayo wewe Muislamu. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala amesema, tumewaumba majini na wanadamu, malengo ya kuwaumba ni ili tuwaamrishe kufanya ibada. Ikiwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba na ndiye aliyefaradhisha huku kufunga na kusali, hivi Muislamu utaweza kutekeleza ibada ya aina yoyote kama anavyotaka Mungu bila ya kujifundisha? Utaweza kutekeleza ibada ya sala iwe sahihi kwa dhana zako tu kwamba mimi nadhania nikiinama, nikiinuka, nikienda hivi, itakuwa ibada hii ni sahihi kwa sababu ya dhana zako hizi? Hujui shurutu sala wala arkanu sala wala mubtilatu sala, hujui. Hivi Muislamu, ibada ya funga ambayo ndo tunaizungumza hapo mbele, kama uhai upo tutaianza si muda mrefu, hivi kweli utaijua ibada hii kuwa ni sahihi au si sahihi? Tunao vijana wanaoa hivi sasa hivi katika Shaabani hii, na kila mmoja katika sisi amepitia katika uwanja wa ndoa. Masiku haya na Ramadhani ni karibu. Maskini hajui kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani ni haramu. Hajui kwamba ukifanya kosa hili mchana wa Ramadhani kuna adhabu kiasi gani. Utakwenda kumwambia Mungu kitu gani? Hoja gani utamwambia Mungu? Mungu, mimi sikupata kunieleza, au utaeleza nini? E Mwenyezi Mungu, shuhudilia waja wako hawa tunawafikishia. Usiende kutuadhibu kwa mashtaka watakokuletea kwamba hatukuwaelekeza. Mwenyezi Mungu, shuhudilia tunawaelekeza. Faslun fi ahkami siyami. Somo la leo litazungumzia hukumu za kufunga. Wa saumu Ramadhana, kufunga mwezi wa Ramadhan, wajibun bil ijma'i. Kufunga Ramadhani si sunna, ni lazima, na hilo limethibiti, hakuna kwa ijma'i ya umma, ijma'i ya masahaba, ijma'i ya tabi'in, ijma'i ya aimma, kufuatia namna walivyoelewa nusus za Qur'an, wote wameafikiana kwamba kufunga Ramadhani ni wajibu. Sasa Muislamu, wewe kwa sababu unaona tabu kufunga na hakuna anayekusimamia, ni baina yako na Mungu, unajichukulia hiari ya uhuru uitao alhurriya bila hudud jununun, uhuru usio na mipaka ni wenda wazimu. Muislamu unaamua tu kwamba kujiendea unavyotaka. Waislamu, hatari iliyopo, wako watu wanapotosha dini katika mitandao na Waislamu wala hawajui hii ni hatari. Katika mitandao humu Kuna watu wana propaganda za ajabu kabisa, wanaeleza kwamba kufuata dini ya Uislamu ni utumwa wa Waarabu. Kule sisi kufuata dini hii, kwamba dini hii ni ya Waarabu, si dini ya Waafrika wala watu wengine wasiokuwa Waarabu. Wewe Muislamu usiosoma dini utajuaje kwamba hapa mimi naingizwa kichakani hapa? Kukaa chini ukasikiliza dini yako, ukasikiliza wanazuoni wanaeleza nini kuhusu. Watu kama hao utawakuta kwenye mitandao wanaeleza mtu asiye Mwarabu kufuata Uislamu huo ni utumwa. Utajenga hoja gani? Uislamu si dini ya Waarabu. Uislamu si dini ya Waarabu, ni dini ya Waislamu wote, ni dini ya watu wote, wawe weusi, wawe weupe, wawe wa njano, wawe wa kijani, wowote madhali ni binadamu, dini hii ni yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katumwa kwa watu wote, wama arsalnaka illa kafatan linnas. Mtume katumwa ni wa dunia nzima. Na hili kuna namna ya kukuonesha kwamba dini si ya Waarabu. Tizama vitabu baada ya Qur'ani. Qur'ani baada yake ni vitabu vya ahadithi. Baada ya Qur'an ni vitabu vya ahadithi. Tizama wale waliopokea na kuandika vitabu vikubwa vya ahadithi, wengi si Waarabu. Mtizama Imam al-Bukhari, ndiye mwamba katika ahadithi, si Mwarabu, ni mtu kutoka huko Urusi, si Mwarabu kabisa. Tizama mwanawachuoni aliyeandika kamusi kuu ya lugha ya Kiarabu inaitwa Lisanul Arab, ni mtu mweusi kutoka Afrika, nywele zake kama hizi zetu, kukuonesha dini hii si ya Waarabu, dini hii ni ya wote. Allah. Sasa mambo kama haya Waislamu yanatangazwa kwenye mitandao na watu wanaingia kuona, kwa sababu dini hawakai kusoma. Hebu tizama Waislamu, mambo ya ajabu kabisa. Allahu akbar. Watoto wetu hawa Jumatatu mpaka Jumapili, sikiliza namna walivyopangiwa ili wapatikane mazuzu ambao hawatojua dini hii. Jumatatu mtoto anaingia asubuhi mpaka saa 2 au saa 12 jioni ndio anatoka shule. Hiyo inaenda mpaka Ijumaa. Jumamosi imewekwa lazima watoto wakasome tusheni, wanakuja saa 10. Siku wiki nzima hii mtoto hajapata nafasi ya kusoma Qur'an. Jumapili makusudi wenyewe wanaenda makanisani, sisi wakatuanzishia jogging. Watoto wetu hao barabarani. Hakuna siku mtoto huyu anapata nafasi ya kwenda kusoma kitabu cha Mungu. Wewe nadhani baada ya miaka hii tulionayo, miaka 20 mbele, tutakuwa na mazuzu Waislamu wangapi wasiojua dini yao? Ni wangapi? Na Waislamu hawana habari. Kila mmoja Muislamu anaona kusoma kizungu tu ndio mafanikio. Nani alikwambia? Allah. Waislamu, hebu amkeni Waislamu. Kuna ghazwatul fikri, tunapigwa vita bila ya sisi kujielewa. Tizama Ramadhani, kuna mambo chungu mzima hayamo katika miezi mingine. Wanatuandalia Ramadhani Cup ili Waislamu na vijana wao wa Kiislamu wasishughulike na Ramadhani, wakashughulike na Ramadhani Cup. Sisi wenyewe hatujitambui kama tunaondoshewa dini yetu bila kujielewa. Watizame wema waliopita. Mmoja katika maimamu waliopita kwa siku moja akihitimisha Qur'ani kila Ramadhani, siku moja anahitimisha mara 6. Wewe unasoma sura ngapi katika mwezi wa Ramadhani? Hata juzu moja kwa siku ndani ya mwezi wa Ramadhani unasoma wapi? Wapi Waislamu? Tumekwisha kabisa kabisa. Sasa wakija wale wakapiga vita Uislamu, tayari wale Waislamu kwa kuwa hawajui dini yao wanaingizwa tu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, wanaingia kwa sababu dini hawaijui. Uislamu haubaki na ujinga, Uislamu unabaki kwa ilmu. Wewe akitukana mtume, wewe hujasoma ukamjua mtume, wala akitukana wewe unaumia nini? Na wewe hujui kitu. Ukitukana Uislamu, shauri yao wanaotukana wote, kwa sababu hujaonja.
Utamu wa dini huwezi kujua kitu. Wallahi mambo ya kusikitisha sana Waislamu. Ama wazungu wametupata hasa, wametupata hasa hawa wazungu. Wallahi lazim, lan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi' millatahum, hawaridhi hawa mpaka tufuate mienendo yao. Hawa Waislamu wanaokuja kuswali hapa si hawa wanaokwenda kutizama mipira. Hawa Waislamu hawa si hawa kwenye maeneo mengine wanajumuika. Kwa nini zinapowekewa darasa hawakai? Wallahi sisi tunashuhudia kwa Mwenyezi Mungu, kila mmoja katika sisi tuondoka. Tumekuwekeni darasa na hamtaki kukaa. Haya, kufunga Ramadhani ni jambo halina khilafu, na yeyote atakayesema kuwa kufunga Ramadhani si wajibu, huyo ni kafiri kuanzia muda huo. Yeyote atakayesema kufunga Ramadhani si lazima kuanzia muda huo si Muislamu. Halina khilafu hilo. Ni wangapi wako namna hiyo? Nifunge funge nini mambo kidaruesha bana. Wangapi tunao mambo ya namna hiyo? Wallahi Waislamu tunapigwa vita bila sisi kujielewa. Wawe Waarabu, wawe Waafrika, wawe Wasomali, wawe watakaokuwa. Watu watajiandaa na makiramu na makarata na mapuli ili ndani ya Ramadhani badala watumia fursa ndio wakati wa kwenda kucheza zunna, sijui kitu gani. Ukiwauliza Waislamu, Uislamu huu wa kuitwa jina, Uislamu gani huu? Allahu Akbar. Wanaona ule muda upite tu uishe hivi khalas. Wenzetu hawakutumia hivyo. Wengine mchana wa Ramadhani kwa kuwa ndio haruhusiwi kula, basi zile nahwa na skanka na vitu gani vyote vinakusanywa baada ya magharibi tu tunasikia habari zao. Wengine katika sala za tarawih anakwenda kutizama msikiti gani unaenda spidi, ni swali nimalize nikapate kula nahwa. Ya akhi Muislamu wewe, fursa hii unadhani siku ikipita hairudi? Wa huwa ahadu arkanu lislam, funga ni moja katika nguzo za Uislamu. Yakfuru jahiduhu, anayepinga kufunga Ramadhani anatoka katika Uislamu. Illa idha kana jahilan nas'a bibadiyatin ba'idatin anil ulamai, isipokuwa mtu huyu kama kakulia vijijini, tena vijijini huko ndani kabisa hakuna wanaozuoni, huyu akisema kufunga si lazima, Mungu anamsamehe. Lakini wewe umekulia Sokota, umekulia Buguruni, umekulia Ilala, umekulia Magomeni, umekulia Mbagala, hauna msalia Mtume. Umekulia Tanga, umekulia Zanzibar, umekulia Kilwa, maeneo haya ni Waislamu, umekulia Mtwara, hakuna msalia Mtume. Eti sijui. Hakuna udhuru wa kwenda kumwambia hujui Mwenyezi Mungu wakati ulikaa na wataalamu jirani. Hakuna udhuru huo, hakuna. Ehe, haya twende. Au kana kariba ahdin bil Islam, au mtu huyu alikuwa ndio hivi karibuni kasilimu, alafu akasema kufunga si wajibu, huyu anasameheka. Lakini wewe una miaka 20, 30, 40, hujui kufunga ni wajibu, ukasema kufunga si wajibu, ushatoka katika Uislamu. Qala Allah Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini, furidha alaykum, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga. Wa huwa al-imsaku anil akli wash-shurbi wal-jima'i, kufunga maana yake ni kujizuia kula, kunywa na kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani na kufanya masturbation. Yote hayo ni haramu. Vijana wetu wanajua hizi habari. Mchana wa Ramadhani anajifungia chooni, sabuni zinakwisha. Waislamu wallahi tuna mambo ya ajabu. Juzi nimehadithiwa na kuna kisa cha ajabu kabisa. Mtu mmoja Muislamu, tena dereva wa magari haya malori haya yanayosafirisha mizigo kwenda nje au humu Tanzania, mwanamke si Muislamu, kaishi naye mwanamke karidhia kusilimu ili aolewe.
Wanakaa hata hawaolewi. Anamuuliza, kwani wewe huku kuolewa huku kwenye Uislamu kuna gharama? Mwanamke alosilimu ndio anasema huku kuolewa huku kwani kuna gharama kiasi gani? Twende unioe. Janaume hata habari ndani. E bwana wangu, bwana tufunge ndoa. Wapi? Wakakaa karibu miaka 5. Islamu. Na saa hizi kuna watu wana vimada humu mitaani, humu kwenye majumba. Inafika pahala Ramadhani inakaribia, na bwana wewe nenda kwenu, au yule mwanaume anahama pale. Muislamu unaishi namna hii, maisha haya ya kishaitani. Maisha gani haya? Wewe unakaa na kimada, kwani kuna gharama gani unapokaa naye na ukimuona vile vile tu, hakuna jingine. Basi yule bwana akakaa naye we, wakaenda kwa shekhe tena, shekhe wenyewe ndugu yangu, mwanamke kaenda shekhe, kwani kuozesha gharama kiasi gani? Shekhe akamwambia, mimi nitakuozesha bure na cheti nitakupa bure, muite wewe mwenzako na mashahidi na hivi mimi nitaozesha. Ona alikuja hajaji, kapakia mizigo safari kwenda Rwanda, gari imepata ajali, kafa. Kafa. Mwanamke anakwenda kule kazini kwa mume, kuna stahiki kadha, kama mke wa marehemu akazipewe, anaambiwa kalete cheti cha ndoa. Kiko wapi? Kiko wapi sasa? Bahati nzuri kaenda kwa shekhe yule yule ambaye alokuwa akiendewa kwamba utuozeshe, na yule anajua kwamba hawa hawako, bwana shekhe, hata hivyo hivyo tu, hata cha kufoji tu nikapate haki kule. Kaambia hivi, nikiandika nimekuandikia cheti nikatia saini, wewe unavyojua umeolewa. Sasa hili kosa ni la huyu mama, kosa hili la huyu Muislamu. Ni Waislamu wangapi wanakana na wanasali khamsu salawat? Wallahi lazim. Lakini Waislamu wanasali swala khamsu salawati na wanakana vimada, hawaowi. Allah, hiyo ni haramu Waislamu. Usikae na mwanamke unakaa naye namna hii, unakaa na mwanamke bila kumuoa, matumizi unatoa vile vile, gharama zote unatoa vile vile. Kinachokufanya usimuoe na neno lenyewe kidogo tu, na kuozesha binti fulani binti fulani, nimemuoa tayari, mashahidi, Al-Fatiha, imekwisha.